Elewa, mimi nakwambia huu upepo saizi wangu mimi na wewe. Sisi hata tukakaa wiki. Unaelewa? Lakini kila mtu ana ile ladha ya kwamba yataka nione mimi ama wewe. Yaani ani atuone si kwa sababu gani? Sisi lakini kumbuka na wewe pia kuna kina nani? Kuna kina Madundo waja. Hivi vitu mwanangu, aminia siku zote. Hivi vitu vyaenda na muda. Nakwambia mtu lakuwa kitajua ile jimbo la kwa kishtuka. Buju la kwa sio rahisi bro kuja TV. Namfanya nini? Ni ukubwa gani?
Tasema jana ulimuita.
Lakini sasa mimi chukulia mfano wako nyumba. Mimi nakuwa naweza muita. Sasa hivi vitu ndio vinaenda na wakati. Lakini sisi tuwaheshimu tu kwa sababu ya ukubwa wao. Tukisema tuwabeba vile ambavyo walivyo, hatuwezi kaa nao kabisa.
Unajua kitu kimoja kaka, acha nikwambie ambacho mimi kimenitia hofu mpaka mimi ukaniona nimekuja hapa, ni yale mazingira yanayotengenezwa kule ambao yanatufanya mimi na wewe, yani wametuwekea taswira kule tuonekane kama sisi tu maadui, tukekirwa mongo yani wakukara Beka Ruga na Banda taelewana, ili hali mimi na wewe mimi mwenyewe tunaongea
Sasa ndio nakwambia yule mzee Mwanyua na Achani wale watu hawajua hawaongei. Shanaelewa? Jana mzee Mwanyua na juzi naingia pale msikitini namuuliza wewe na Achani amuongei vipi? Ananiambia sasa hivi natoka kuongea na Achani. Shanaelewa? Kwa hiyo kwa ni taswira. Na ndio ile jigemu, na ndio jigemu letu sasa.
sasa ino taswira hii taswira ama inajengwa ili tufaidishe na nini?
Haiwezi tufaidisha, lakini nasi kujiua kabisa, nkuonyesha nkushindana nao wale, kwa sababu wewe utashindana na mtu ambaye wakati ushamtoka,
Maana mimi nashangaa wallahi, kwa kweli nashangaa sana bro. Leo nilitaka kufanya video ndefu sana niongee maneno mengi sana.
basi lakuwa jichokesha kama ndio lakuwa ndio tujizidishi kujitoa hivyo, kwa sababu saa kama hizi sisi tuongea, unaelewa, na hakuna mtu ambaye yuaona sisi tuongea. Kwa hiyo ile taswira hatufanyi kwa sababu ya wale watu wafurahi wao, shaona, sitofanya mimi na wewe, kwa sababu mwisho wa kuisha sisi na sisi pia tutamaliza, shanaelewa. Lakini je, mimi na wewe tutakuwa tuko pamoja ama takuwa wale ndio wajua sisi hatuko pamoja? Umeona, ona hao kina Harmonize hataweza fika kama hotelini, waweza fika hotelini ukakuta watu wampikiwa, yani yeye na Harmonize na Mondi tu wasalimiana sio Ramadhani. Hebu niambie, imagine vile vitu vyote ambavyo wafanyana kule kwenye media, wale waweza peana mikono, si amaanisha pia mbezi wakaa na wakutana na waongea. Sasa kwa njigemu ndio lishachorwa, na ukitaka kujaribu alijaribu hapo.
Sasa wewe likuwa
Sasa Ruga, hebu niambie Ruga, lile jina lako lote iwe sahihi wewe bado washindana na Buja. Maana yule Buja umekuja kumtia joto ile kwamba umfikia na gapu naye hapa na hapa. Ushanaelewa? Sijui anaelewa ile gapu hapa na hapa, tokea uko huku mpaka uko hapa na hapa.
nakuelewa.
Na saa hizi ndio kwa sababu watu wanajengelea taswira. Ushanaelewa? Maana Ruga mwanangu afanya kazi hata kuliko Buja. Ushanaelewa? Alafu ile taswira wataka ufanye nini? Wataka kuonyesha watu kama hauna shida naye. Ushanaelewa? Hauna shida naye. Uonyeshe watu hauna shida naye. Jionyeshe wewe kama mimi sina.
Malao,
Hey.
nafikiri tunafikiria kutosha kwa sababu hii ina karibu 1 hour hii voice.
Haya. Ah, Beka Ruga. Beka Ruga, mimi nataka tu play hiyo audio na ushai play. Na kabla nirudishe hii mic kwa Bujra. Ah, Bujra nakupatia mic yako.
Kwa sababu
Bujra nakupatia mic yako.
hiyo ni point ambayo Beka ameiongea kwamba Banda ameongea akasema Sasa hivi mimi namuonea wivu yeye Beka Ruga, namuonea wivu kwa sababu yuapiga kazi kushinda mimi, kazi zake zaangaliwa sana kushinda za Jimbo.
Bujra. Bujra nakupatia mic yako.
Ushaona? Kwa hiyo mimi namuonea wivu. Hiyo ni point ambayo huyu Banda ameiongea kumwambia nani? Kumwambia Beka Ruga. So how do you judge hiyo kupitia hiyo kauli ya mtu ambaye ameiongea, useme kwamba Bujra mimi yanionea wivu sasa hivi?
Mimi nilikuwa nataka niweke kitu wazi. Acha mimi leo ni siku ya hip hop hapa, sawa?
Ndio.
Mimi kabla uendelee Bujra. Mimi nakumbuka na naruhusiwa kuongea lakini sasa ndio?
Bi Shaba.
Alafu haya, mimi nakumbuka wakati nilikuwa nimesafiri niko Nairobi. Nilipigwa simu mimi na Banda. Wakati Kikulacho ilikuwa nadhani wame kama episode kama tatu ama mbili siku hapo mwanzo mwanzo. Akaniambia Mwasalaba, mimi sasa hii nataka kutoa series yangu ya kivyangu, lakini nataka Bujra nishuti. Mimi nikamwambia Banda, Mimi kuongea na Bujra akushuti si shida. Lakini kimimi vile ninavyoelewa mimi nikiongea na yule Bujra kushuti sasa hii, mimi nahofia kutoka na maneno maneno, lakini nitajaribu kuongea na Bujra. Mimi nitaongea na Bujra. Sasa mimi niliporudi, huyu Bujra nilipata naye pale Tsunami. Bujra, mimi Banda ameniambia akona series zake wewe unataka wewe umshuti. Bujra akaniambia mimi Mwasalaba ni kweli, lakini mimi sasa mimi mambo haya mimi nahofia naweza kumshuti ule naweza enda kumshuti Banda kwa nia njema tu ama kwa njia nzuri, lakini sijui watu watanielewa vipi baadaye. Inaweza onekana mimi kama labda najaribu kugonganisha watu, kitu kama hicho. Mimi nilikuwa nataka niweke hiyo point clear tu hapo pap, alafu Bujra endelee. Mimi sitaki leo sitaki kuchukua side, nataka tu mambo yaeleweke, yaishe, tusonge mbele. Haya, Bujra endelee. Mimi nilikuwa nataka hicho kipengele hicho kifupi tu, nitaongea baadaye.
Afadhali pia umeliongea hilo. Wallahi mimi naongea na hisia kali sana kwa sababu hii industry mazee, mimi nina mchango mkubwa sana katika hawa wasanii wote.
Next ni Banda aongee sasa.
Mwisho wa siku mimi huwa ndimi naonekana mbaya.
Sasa na mimi kama nitakuongea.
Banda tulia, Banda tulia, mimi naongea.
Baada tulia, acha Bujra amalize afu ni wewe.
Kuna Top K hapo pia anataka kuongea msimu wake.
So
Ataongea baadaye Top K.
Beka, mimi kitu ambacho kimeniuma sana kwako ni wewe kuchukua mambo yangu kwenda kuyaeka kwenye mtandao ambapo wajua wazi mimi siko hivyo, kwa sababu Beka wewe wanijua vizuri, tumefanya kazi vizuri. Hiyo story ya kwamba nimemsikia Banda yasema kwamba sijui Jimbo ilikuwa juu wakati wa Beka Ruga, mimi kila siku nasema kila mmoja ana mchango wake pale Jimbo. Hakuna siku mimi nilikataa nikasema Beka Ruga hana mchango wote. Nilisema Beka Ruga kipindi chake alicheza pati yake. Madikodiko kipindi chake alicheza pati yake na kuongeza followers. Dunga alivyokuja na yeye akacheza pati yake. Sofironi na yeye alicheza pati yake. Na huwa anasema Nuru Msomali na yeye pia amecheza pati yake. Mimi hakuna mtu huwa mnyima fadhila zake ikija kwenye swala la Jimbo. Lakini ndugu zangu, wallahi mnachonifanyia hata nyinyi wenyewe, kwa sababu mimi ni kama mzazi wenu. Nataka muishi mkijua mimi, mtu yoyote yule ambaye amekusaidia kwa jambo lolote ako na radhi ambazo amezibeba. Kama mtu amekulipia school fees na si mzazi wako, yule ana radhi yako ambayo amebeba. Mwalimu ambaye yakusomesha darasani, yule ana radhi yako ameibeba. Yule ambaye amekufundisha njia mpaka sasa hivi wapata vipato vyako, wajua kuact, wajua nini, yule ni kama mzazi pia, yeye amekuonyesha njia. Sawa, ninachowaomba tu ule wema ambao nimewafanyia, hebu utangulizeni kabla uende kunianika kwenye mitandao kwa yale madhaifu yangu. Fikiria ule wema wangu ambao nimeufanya kwako, hauwezi ukaulipa. Mimi Beka, hata ukanishukuru vipi, nataka nikwambie wewe weza mshukuru mzazi wako ukamwambia asante kwa kunizaa, nimekupatia hiki, nimekushukuru, nishamaliza. Huwezi. Huwezi sasa ukarudi kwa mwalimu wako wa primary ukamwambia mwalimu, nashukuru ulinifundisha hiki hapa, nishamaliza, nishakushukuru. Huwezi. Shukrani ni kitu ambacho huwezi kukilipa. Kwa hiyo ninachohitaji kutoka kwenu, sitaki mnilipe na shukrani, nataka tu Muwe na ile ya, watu wasafishiane nia, kusiwe na haya maneno maneno, sijui waandika paka nkushukuru vipi, sijui ni na nini, yani inionekane mimi sioni zile shukrani zako.
Mwasalaba, Mwasalaba, Mwasalaba.
Naam.
Kwa mimi nilikuwa naongea tu na Beka hapa, kipengele cha kuniingiza mimi katika huu ugomvi wa yeye na Banda, you did a very wrong thing, kwa sababu Mwasalaba alichokiongea, wallahi nilimwambia the same thing wakati tuko Tsunami.
Wind up. Wind up, wind up, wind up.
Mwasalaba waniambia mimi nikamshuti Banda, sasa hivi wanipatia wakati mgumu. Mimi Beka Ruga ni mtu wangu, kwa nini waniambia nikamshuti Banda wakati hawa wako sawa?
Sasa
Banda alinipigia simu nyingi sana kuniomba bro njoo, bro njoo.
Pointi nzuri sana hiyo eh?
Banda amenitafuta almost mwezi mzima.
Mbona mtafuta mkauliza basi, kwani mimi namba yangu hamna nyinyi?
Mwezi mzima amenitafuta Banda kuniambia mimi niende nikamshuti, lakini ikawa na sita kwenda kushuti.
Ruga yeye yajua,
Sasa angalia Bujra.
na mimi niongee.
Na eka kikomo, tumpatie Banda nafasi aongee.
Yeah, na chibako
Haya, Banda naye.
Ngojee, ngojee.
banda bisha tuke.
Haya, Banda karibu.
Mimi nataka uwaulize swali. Nataka uwaulize swali leo. Huyu Ruga kuweka recording ya sauti yangu ukiongea, na mimi nichukue zile video alizofanya yeye na Epi akiwa hapa nyumbani, niziweke kama patakuwa na ndoa.
Eka baba, kwani kuna shida gani? Eka baba, mimi naruhusiwa hata kwa wanawake wanne.
Angalia, angalia, angalia Bujra, we, Bakari Ruga.
Wewe nawe wasema mambo, watu wasema mambo ya sanaa, wewe wasema mambo ya mademu.
Bakari Ruga.
Eka baba.
Beka Ruga, Beka Ruga.
Eh? Basi uweke.
Tulia mwanangu, tulia.
Yeye ameongea.
Tulia mwanangu, tulia. Tulia Beka Ruga.
Tulia Mwasalaba, tulia
Banda. Banda sikiza.
Mke wangu hata yuko hapa kaka anakusikia wewe, eka. Sisi tunasema mambo ya sanaa bro.
Beka. Beka Ruga.
Mwasalaba, Mwasalaba,
Nasema mambo ya sanaa na si mambo ya nyumba.
Beka Ruga. Mimi naomba niwe mwenyekiti kidogo.
Mwasalaba, Mwasalaba, Mwasalaba.
Banda
Relax, yes. Si mimi na mimi nafasi yangu ya kuongea.
sawa,
Lakini unaenda nje ya sanaa tu tunaongea
usende nje ya mada, rudi kwenye mada tafadhali.
Ya sanaa, huwezi ongea na mwenzako, huwezi ongea na mwenzako kitu ukakiweka kwenye media.
kusuluhisha, si kuweka bifu.
Huwezi ongea na mwenzako kitu hicho kitu cha kwanza.
Hata.
Huwezi ongea na sasa mimi nakuwa na suspect nitoe video nitukane Bujra ama muongele Bujra vibaya kwenye media, nichukue simu kwa watu wakishindana, hiyo inakuwa ni sawa hiyo. Yale maneno niliyoongea kwa sababu niongee ili na ili yaishe. Unanielewa? Ili yaishe, kwa sababu huwezi toka Likoni na akili zako timamu kwa mtu aliyetusaidia kisanaa, unipate nje nitoe video mkimkashifu. Ukiangalia kwenye akili ni mzima huyu mtu. Ha? Sasa kuna vitu vingine amfocus na sanaa, focus na maneno madogo madogo yasiyokuwa na msingi. Ushaona? Sisi sote tukajitafuta na sisi sote tukajua tumsaidia Mbuja. So mtu akushuti video, ame-edit, akupatia umposti kwenye page yako. Unaelewa? Isu wewe ankuja kunipa ushauri, isu bado wewe waniambia mimi nitolee video useme uambie watu tuko sawa, ili hali hatuko sawa. Tuko sawa wakati mimi na wewe tuko sawa, kwani watu hawajui kama tuko sawa? Mbona hivi vitu wapenda kuvileta kwenye social media? Kwa nini? Ha? Wewe waniona mimi tulia, mimi sijamaliza kuongea.
Haya. Amaliza, maliza, nakupatia time.
Mimi na Ruga tumefanya vitu vingi sana vya nje ya mada, na mimi namheshimu sana akistajiji. Mimi kidogo mfungwe mimi, kwa sababu matiktoka wote walikuwa Ruga na kila mtu akishuhudia, mpaka Ruga mwenyewe akaniblock. Saizi yeye aweza fanya, mimi naweza fanya siri sawa, na nikamwambia bro, hebu acha hiki kitu, akakileta kwenye media ili mimi nionekane na Bujra mbaya, wakati yeye na Bujra yeye hao ndio wasiwa na majungu yao wala nini nini. Mimi nishamshuhudia Ruga akimtukana nani, akimtukana Bujra hivi, mimi mwenyewe mpaka nikashangaa ule wakati ambao mimi nakuwa Ruga nikimsubiria feri nikimpeleka Mwabungo kule kushuti na Bujra. Leo namuona Ruga akimtukana Bujra, na mimi nachukulia vitu vya kawaida tu, na mimi naongea na Ruga. Kwa nini vitu vidogo vidogo hivi vyaletwa? Mimi nitoe video mwambie watu kama tuko sawa nini, hivi vitu ambavyo naviongea hapa kwenye social media, sio ya social Ruga kwenye rekodi nini, ni ile ya kwamba mimi nimpuuzie nisionyeshe watu kwamba mimi ni mnafiki, lakini bado yeye anataka kunisukuma mimi.